Swadakta mpenzi mtazamaji, karibu tena katika kipindi kipendacho cha Dimbwi la Spoti. Hii leo nipo na mashabiki wa Manchester na vilevile mashabiki wa Chelsea katika studio zetu. Katika mkono wangu wa kulia nipo na shabiki wa Chelsea. Hiyo Chelsea basi mechi yao ya kesho, Langat, unaizungumziaje mechi kati ya Chelsea na Brentford FC? Nani atakuwa anaibuka na ushindi?
Sasa game ya Chelsea kesho naona haitakuwa rahisi vile, sababu ukiangalia Brentford ilitoka na Liverpool draw ya 3-3. Sasa hiyo timu ya Chelsea kesho vile vile tuko na injury kama Antonio Rudiger, Kante hatujajua kama amerudi vizuri, Pulisic bado ako injury, so hiyo game haitakuwa rahisi.
Ndio hivyo basi mpenzi mtazamaji, umesikia kutoka kwa shabiki Langat mwenyewe kutoka hapa ndani ya show bab kubwa la Dimbwi la Spoti. Upande wangu wa kushoto nina shabiki mmoja ambaye anajulikana kama Douglas ambaye ni shabiki sugu sana wa Manchester United. Douglas, mechi ya kesho ya Manchester United dhidi ya Leicester City unaizungumziaje?
Kitu cha kwanza Manchester inacheza away.
Naam.
Kitu cha pili tuko na shida kidogo pale kwenye ulinzi. Unakuta vile umesema bwana Maguire alipata jeraha, lakini kuna fununu vile anaweza cheza kwa muda kidogo. Pia hatuna mwenzetu pale mchezaji wa kutegemewa pale pia kwa defense bwana Varane, pia yeye alipata jeraha katika mechi ya akichezea mechi za kitaifa huko kule nyumbani kwao.
Na unazungumziaje? Kuna mashabiki wanasema kuwa Ole Gunnar Solskjaer ambaye ni kocha wa Manchester United hayuko sawa, maana amekuwa hajashinda kikombe chochote. Unazungumziaje hilo?
Unajua mahali timu ya Manchester ilikuwa mbali sana, si hatukuwa na kikosi ambacho tunaweza sema ni kikosi kinaweza shinda kitu, lakini ameweza kucheza na kile kikosi hata kama kilikuwa duni na akaweza kuhakikisha kwamba tunacheza michezo ya Europa.
Kweli, kweli, kweli,
Lakini pia kuna mambo mmoja mawili ambayo hatupendi kumhusu.
kweli,
Ukiangalia kama game ambayo ilipita dhidi ya Everton, aliweza kukalisha wachezaji wetu wa kulipwa wazuri akina Ronaldo, Pogba wote akawapa bench na ilhali tulikuwa tunataka kushinda.
naam, kweli, kweli,
Mi kitu message ningetaka imfikie bwana Solskjaer, tumwambie hivi aweke kikosi chake kile kizuri dakika ya kwanza.
yes, naam. Ndio hivyo basi, mpenzi mtazamaji, umesikia vyema kutoka kwa shabiki wa Chelsea Langat upande wangu wa kulia na shabiki wa Manchester United Douglas. Tumeweza kuchanganua mechi mbili muhimu sana, mechi kati ya Chelsea na Brentford na mechi kati ya Manchester United na klabu ya Leicester City. Ndio hivyo basi, tunafunganya virago vyetu. Basi shukrani kwa muda wako kwa kujumuika nasi katika kipindi cha Dimbwi la Spoti. Jina langu ni Kinda Mkandamizaji Wycliffe Mosau. Kwa heri.